Oh yes, leo ndo siku ambayo wapinzani wa Young Africans wanafika nchini Alhamisi tukufu kabisa. Haina shida na mtu na mimi sina shida nayo. Mambo vipi? Mimi naitwa Almachus Kanyasi na hii ni Kanyasi Digital. Kazi yangu mimi ni kuzisaka habari popote zilipo na kuhakikisha kwamba ninakusogezea haraka faster. Si tu kukusogezea habari ila ni kukupa kwenye ile engo ambayo pengine haukutarajia kuipata kwa watu wengine. Kikosi cha FAR Rabat kutokea pale Morocco hii leo kitakuwa kinatua nchini kwa ajili ya kwenda kumenyana na kikosi cha Simba Sports. Na hii mechi bwana itaenda kumenyana na Yanga Simba Sports tena. Na hii mechi inafanyika pale Zanzibar, ndipo ambapo hii mechi inaenda kupigwa. Na kikosi cha FAR Rabat ni moja kati ya timu ambayo kusema la kweli sasa hivi inafanya vizuri sana barani Afrika na pia kwenye ligi yao ya Botola Pro League, ambapo hawa jamaa mpaka sasa anavyozungumza wamefungwa bao moja peke yake, wao wakiwa wamefunga mabao takriban 18. So wanafika mapema kwa ajili ya kwanza kuendana na hali ya hewa ya pale Zanzibar jinsi ilivyo, ambapo mechi yao wao itakuwa ni tarehe 22. So wamefika leo tarehe 20, kesho tarehe 21 kutakuwa kuna issue za press conference, kutakuwa kuna zile issue za kuzoea uwanja ambao utaenda kutumika. Kisha tarehe 22 ni kidele mwali ikifika, hakuna namna ambavyo utaweza kukwepa hiyo. Na unaambiwa jamaa wamekuja full to the fullest, hakuna kitu walikokiacha. Wamebeba kila kitu chao, mabegi yao, vyakula vyao, maji yao, ice bath, kila kitu ambacho jamaa wanastahili kubebana nacho wamebebana nacho, ili mradi tu kuhakikisha kwenye mchezo dhidi ya Young Africans wanafaa vizuri. Young Africans kwao hii ni must win game. Ni mechi ambayo lazima washinde kama kweli wanahitaji kwenda katika hatua inayofuata. Ni kazi kubwa ya kwanza ya Joao Pedro Goncalves kuhakikisha anawapa Tanzania kile ambacho wanastahili kukipata. Ye, Young Africans atatoboa? Let me know katika comment. Asante na bye bye.